You are not an engineer of visions.
Manufacture vision.
Is God engineer your vision.
Wewe sio mzalishaji wa maono, ni Mungu anayezalisha maono.
Nataka ujue ya kwamba kabla sijakuumba nalikujua.
I want to know that before I formed you, I knew you.
Maanake nilikuwa na kusudi la kukuumba.
That means I had a purpose.
Ili kusudi la kuzaliwa kwako ndio maono yenyewe, si ndio?
This purpose of your birth is the real vision.
Jambo la nne, maono ni nini?
Yes.
Ni imani ya Mungu kwa mwanadamu.
So what is the vision? The vision is the faith of God to a man.
Yaani maono ni Mungu kukuamini
Vision is God to trust you to come on earth for a special duty.
kuja duniani kwa kazi maalum. Tatizo tumesha tafsiri sana maono
The problem is we have interpreted vision
nje ya Edeni.
outside the Garden of Eden.
Tunatafsiri maono kisaikolojia,
We translate visions psychologically.
tunatafsiri maono kisosiolojia,
We translate it sociologically.
alafu tunashindwa kutafsiri maono kiroho.
And we fail to capture it spiritually.
Tafsiri simple ya maono, ukisema na maono mimi, maana yake umegundua
The simple definition of vision, that means you have discovered
kusudi la kuzaliwa kwako.
the purpose of your birth.
Na ili kusudi la kuzaliwa kwako, maana yake umeijua imani ya Mungu ya kuzaliwa kwako.
And this purpose of your birth, you know the faith of God upon you.
Yaani Mungu anaweza akaamua kukuamini uzaliwe kama mwanasayansi.
God can trust you. God can trust you to be born as a scientist.
Watu wanafikiri sayansi ni uchawi. No, no, no.
People think science is witchcraft.
Neno la Mungu linasema, je, hapa kuwepo tabibu katika Israeli?
Hapana.
Hapa sayansi, Mungu anaweza akasababisha uzaliwe hapa duniani.
The word of God.
The main faith of God to you is to become a scientist.
God can decide for you to be born here on earth. Lakini kusudi kubwa ni kwamba uwe mwanasayansi.
Evangelist, unasema nini?
What are you saying?
Najua umetafsiriwa maono unavyoweza,
I know there have been definitions of visions, the way you can define them.
vision unavyotafsiriwa, lakini let me tell you right thing.
Lakini naomba nikwambie ile ya ukweli.
Maono ni imani ya Mungu kwa mwanadamu kwamba namzaa, naruhusu Danieli azaliwe,
A vision is the faith of God to a man that I allowed Daniel to be born.
ndani yake nimembebesha kusudi
I've made him to carry my purpose
juu ya mataifa na mataifa kwenye eneo la Injili.
for nations and nations in the area of the gospel.
Danieli akiacha Injili akawa mwanasiasa, that's the end of Daniel.
If Daniel stopped the gospel and become a politician, ndio mwisho wake.
Oh. Danieli akaacha Injili akaenda kwenye biashara, atashangaa namna anapigwa marungu.
If Daniel,
Maana kuna waliozaliwa kwa imani hiyo, Mungu amewaamini. Go back and be a businessman.
because God has trusted some people to be born to become business people.
Ukiona ni ngumu kunielewa, maana yake umeshamezwa na mifumo.
When you find it hard to understand, know that the systems have swallowed you.
And that's why you are stagnant. Siku unajua kusudi la kuumbwa kwako, ndio siku umejua maono yako.
The day you know the purpose of a born, you know your vision.
Kwa sababu maono ni imani ya Mungu kwa mwanadamu.
Because the vision is the faith of God upon a man.
Yaani Mungu anasema nataka huyu kijana aende duniani,
God says, I want this young man to go on earth, but I trust him in a certain position.
lakini namwamini kwenye nafasi fulani, namwamini kwenye kitu fulani.
I trust him in a certain thing.
Kwa hiyo unazaliwa, unaanza kuishi,
So what? So you are born, you begin living.
unashangaa tu ghafla kuna aina ya mwelekeo unakamatwa nao.
You are surprised suddenly that the kind of direction is taking you.
Hebu jiulize, kwani hujaitwa Juma wewe?
Ask yourself, why are you not called Juma?
Kwani hujaitwa Amina?
Why not your name is Amina?
As far as you are hearing me right now in church, that means there is something aligned to your vision that brought you to the direction of the church.
Hivi unaponisikia kanisani, kuna kitu ambacho kikuleta, ambacho kinakupeleka katika mwelekeo huo wa maono yako.
Sir, what's vision?
So, vision, maono ni nini?
God trusts in men.
Ni Mungu anapoamini watu.
Alafu anawabebesha kitu.
And he makes them to carry things.
Alafu wanazaliwa.
And they are born.
Wakishazaliwa wanaanza kujiuliza maswali.
When they are born, they begin to ask themselves questions.
Mmesoma hata kwenye sayansi, wasomi mnafahamu hapa.
You have studied even in science, the academicians know that.
Wale wabobezi wa sayansi wanajua sehemu kubwa ya wanasayansi walikuwa watu wa kiroho. Ni kweli si kweli?
The science guru know the large percentage of them were spiritual people.
Kina Newton, kina nani, si umesoma? Maana yake waliaminiwa na Mungu kuzaliwa ili wajibu maswali ya kisayansi.
That means they were trusted by God to be born in order to answer scientific questions.
Kuna wengine walikuwa, kwa mfano kina Yusufu, kina Daniel, waliaminiwa na Mungu kuzaliwa ili wajibu maswali ya kisiasa.
So, some of them, like Daniel, Joseph, God allowed them to be born to answer political questions.
Lakini kuna wengine tunaona kwenye Biblia waliaminiwa na Mungu ili wakafanye biashara.
But some of them, Bible, were trusted by God to do business.
Watu hawafanikiwi kwa sababu wanafanya kila kitu.
People don't prosper because they do everything.
Watu wanafanikiwa pale wanapoyajua makusudi ya kuzaliwa kwao
People prosper when they know the purpose of their birth
na kufanya sawasawa na yale makusudi ya kuzaliwa kwao.
and do according to the purpose of their birth.
Kama unabisha wewe ungekuwa mbali mno.
If you don't know, you'll be very far.
Kuna watu mmeshashika kila kitu.
Some of you have tried everything. One here, there, here, there, here, there, here, there.
Utafikiri unacheza karata.
As if you are playing cards.
Mara umeuza mitumba umeacha.
You started some business of used clothes, stopped.
Ukasema kijana mmoja alifuata akaniambia, mchungaji, nimefanya biashara ikanishinda, nikaamua nikafungue kanisa langu. Kaenda kufungua nako. Kaenda kufungua nako katandikwa.
As someone said, I started a business, I failed. I opened my church, and again, I failed.
Nikamwambia kumbe ulifungua kanisa lako, ubaya ni kwamba hakuna mtu mwenye kanisa.
So you opened your own church.
Hapo ndio ulimisi tu.
The point is, no one owns church.
Maono ni nini?
What is the vision?
Ni pale mtu anapojua sababu
Is when a person knows the purpose.
ya kuumbwa kwake.
The purpose to be born.
Ukitaka uwe bidhaa kwenye hii dunia ya sasa,
If you want to be an asset in the modern world,
lazima ugundue tatizo lilosababisha uumbwe.
you must discover the problem why you were formed. It's not the problem you were born.
Yaani Mungu aliangalia akasema, nataka watu watakao niabudu katika roho na kweli. Akamsababisha mama mmoja akashika mimba ya mtu anaitwa Josia. Akabeba mtoto huko tumboni kama Josia, kama Gwamaka, akakaa huko tumboni. Kakazaliwa hako, kakarukaruka huko, kaliporukaruka kakatembea, kakamcha Mungu kalipofika. Hatimaye leo the essence of worship is standing. Listen, listen.
Sikiliza.
Ukitaka uwe bidhaa kwenye dunia ya sasa,
If you want to be an asset in the modern world,
tafuta tatizo lilosababisha uumbwe, kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa bila tatizo fulani. Yani kila mtu hapa uliumbwa kwa ajili ya kutatua tatizo wakati fulani.
find out. Everyone here was formed to solve a problem.
Nachotaka ujue, you are not yet a commodity in this time.
What I want to know, ukitaka kuwa ni bidhaa katika nyakati hizi,
You are not yet a commodity, sir.
haujakuwa bado bidhaa katika dunia sasa hivi.
Na ndio maana kuna watu wakawa wako ofisi fulani miaka 20 hajawahi pandishwa hata cheo.
One can be the office.
Amejipanda mahali ambapo sio tatizo. Yani he is irrelevant to a position.
Someone can be in a position 20 years without promotion. That means
Hawanikubali, hawakubali ninachofanya. Tafuta kusudi, tafuta tatizo lilosababisha uumbwe. Ukilipata hilo tatizo,
find out the problem that caused you to be born. If you find that problem,
wewe ni bidhaa ya hatari mno.
you are a very important asset.
Watu watakuwa wanakung'ang'ania.
People will come to you.
Watakuwa wanakung'ang'ania.
People will cling to you.
Watu wanakung'ang'ania.
People cling to you.
Watakuwa wanakufuata namna hii, wanasema my friend, tunakutaka hapa.
People will be coming to you saying, we want you here.
Ukitaka kuona, tunakutaka. Kwa nini? Umegundua ya kwamba hujaumbwa duniani kuja kucheza cheza, umeumbwa duniani kutatua tatizo la kuzaliwa kwako.
Because you know that you are created on earth to solve a problem, not just to play around.
Sikiliza, Yeremia aliumbwa ili aje ang'oe,
Listen. Jeremiah was created to uproot,
ili aje abomoe, ili aje ajenge na apande.
to demolish, to build and to plant.
Sasa yeye ngoja aje aanze kuimba ndo ataelewa maisha yalivyo.
Now let him come and start to sing and see how the life is.
Umeshajua tatizo na sababu ya kuumbwa. Ndo mahali ambapo huwezi kujua maono yako mpaka umekuwa aligned na Mungu.
It's a place that you cannot understand what you're doing.
You can never find yourself until you find God.
Huwezi ukajikuta mpaka uweze kumpata Mungu.
Hii tafsiri ya kutafsiriwa maono tofauti tofauti ndio imesababisha watu ambao wanajaribu hiki wanashindwa, wanajaribu na hiki wanashindwa. Kwa nini? Hawajajua maono ni imani ya Mungu kwa mwanadamu. That means there is a time we'll need someone and it's you.
People have not known.
Now be born, zaliwa. Sasa umezaliwa, una kusudi kama la Yeremia ndani yako, but you have never find the problem to solve.
Sasa umezaliwa, you have a purpose like of Jeremiah, lakini hujaona tatizo la kutatua.
Unasema hawanipendi,
Sema tu watu don't like me.
hawanitaki, hawaniungi mkono.
They don't want me. They don't join hands with me.
Wang'oe ya kwako wakupe wewe. Yaani wang'oe mikono yao wakuungie na ya kwako. Hawaniungi mkono.
They don't join hands with me.
Hawanikubali kabisa yani.
They don't accept me.
Kuna wakati Mungu anaangalia umeumbwa ili uje utatue tatizo lipi. Unapolitafuta hilo tatizo, unatafuta kusudi.
There are times God is looking.
You fit in, you change your life.
You are created to solve a problem.
You become a commodity, a rare commodity.
What the problem? Ukiweza kuwa hivyo, unakuwa ni bidhaa ya adimu.
A rare commodity, bidhaa hadimu.
Unakuwa bidhaa ya adimu.
Na hawezi kukuiga. Unaweza ukaiga kila kitu lakini huwezi kuiga maono.
They cannot imitate you. You can imitate anything, everything, but except the vision.
Iga kuhubiri kama Daniel.
You can imitate to preach like Daniel.
Iga kila kitu kuhusu Daniel.
You can imitate everything.
But the only thing you cannot copy, my friend, is a vision.
Kile ambacho huwezi kuiga tu ni maono.
Maono.
Vision is the faith of God.
Ni imani ya Mungu kwa mwanadamu.
Vision is the faith of God to a man.
Mwanadamu alipofarakana na Mungu
When a man went against God, he forgot who he was.
alisahau yeye ni nani. That's the end of a man. That's a mystery now.
Ndio ulikuwa mwisho wa mwanadamu.
Watakaoje ufundishwa kisayansi maono ni nini?
I want to learn scientifically
Uonyeshwe na kanuni za. Listen, there is no man, any man can create a vision. Vision is a God gift. Imani ya Mungu kwa mwanadamu ndiyo maono.
the faith of God upon a man, that is a vision.